Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah tena kwa mapenzi yake kuweza kutukutanisha tena katika kipindi chetu hiki cha Ista'iddu li Ramadhan. Jiandae kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tupo katika pointi yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwamba kujiepusha na au ukumbi za starehe au kujiepusha na sehemu za starehe katika kipindi hiki. Na ajabu iliyoje kwamba inapofika Ramadhani kwamba sehemu zote za starehe zile ambazo zilikuwa zikisheheni watu wakijaa, basi ikifika Ramadhani watu wanapungua na kuisha kabisa. Mimi naweza kusema kwamba tunapata picha kwamba wanaotumia sehemu hizi wengi wao ni Waislamu. Ndio maana kipindi hiki cha Ramadhani watu wengi wanakuwa wamefunga, sasa wanaogopa kwenda tena wakiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, kipindi hiki ni cha kufanya maandalizi ni namna gani unaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye maandalizi ya kuweza kupokea mwezi wa Ramadhani. Ni namna gani unaweza ukaishi ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukasema tujiepushe sana na sehemu hizi za starehe. Leo hii zimeenea sana mitaani mwetu, zimeenea sana katika mitaa yetu, kwamba starehe zimeenea, tumeletewa mpaka na majirani na majumba yetu. Sasa namna gani utaweza kujiepusha na sehemu kama hizi kipindi hiki sasa kabla Ramadhani, ili ikifika Ramadhani basi uwe ushaacha muda mrefu, lakini pia baada ya Ramadhani usiwe tena ni mwenye kurudi sehemu hizo. Kwa hiyo ilikuwa ni pointi tu ambayo nilipenda tuweze kuigusia tena ili tuweze kwenda sawa. Lakini pointi nyingine, al-ibtiadu ani dhunubi, kujiepusha na madhambi. Kipindi hiki kujiepusha na madhambi, iyaka bisighari dhunubi qabla Ramadhan wa fi Ramadhan, basi embu kaa mbali na maasi na madhambi madogo madogo kabla Ramadhani, kipindi hiki, wa baada Ramadhani, na baada Ramadhani, wa fi Ramadhani, na ndani ya Ramadhani. Kipindi hiki Muislamu ndio muda wa wewe wa kuacha yale madhambi yote madogo madogo ambayo ulikuwa ukiyafanya kipindi hiki, basi ndio muda wa kuyaacha. Lakini pia si hayo madogo madogo, hata yale makubwa makubwa ambayo ulikuwa ukiyafanya katika kipindi hiki, basi ndio muda wake wako wewe wa kuyaweka pembeni na kuyaacha kabisa, ili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa nadhifu. Lakini pia nabtaidu ani nadhari ila alharam, tujiepushe na kuangalia yalikuwa haramu kipindi hiki. Yale haramu yote ambayo tulikuwa tukiyafanya, embu tu stop, tusimame sasa kuyaangalia kipindi hiki. Ulikuwa mpenzi sana wa kuangalia muziki. Ukimwona Muislamu au ukimwona mtu ameshika simu, ameweka earphone masikioni, basi hana lingine zaidi ya kusikiliza muziki. Na wewe kama ni miongoni mwa hao, basi jitahidi sana kipindi hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa ujiepushe, uache tabia hiyo, desturi hiyo, mila hiyo, iache kabisa hivi sasa, kwa sababu tunakuelekea ni sehemu nyingine kabisa, ulimwengu mwingine kabisa. Lakini tujiepushe na kalamu haram, kuongea maneno ya haramu. Kama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaopenda kuongea maneno ya haramu, maneno yenye kuchukiza watu, maneno ambayo hayana faida na watu na wewe pia, basi kipindi hiki Muislam ndio kipindi ambacho unatakiwa uache. Haya ni maandalizi, haya ni maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, Ramadhani ikifika, basi uwe vyote hivi umeshaviacha, umejiweka mbali navyo. Isije naingia Ramadhani ukawa bado unaendelea na tabia hii, kuongea ya haramu. Tusipende kuongea ya haramu, tusipende Kuongea ya haramu. Huu ndio muda wa kuacha. Lakini pia waistimai ila haram, na kusikiliza yaliyokuwa haramu. Tusipende kusikiliza yaliyokuwa haramu. Ukafungulia redio yako, ukaweka miziki, ukaweka nini, yote haya ni haramu ambayo tunasikiliza hivi sasa. Sasa hebu tuache kuyasikiliza haya ya haramu, tuache kuongea ya haramu, lakini pia tuache ya kuangalia ya haramu. Mitihani iko mingi sana barabarani tunapotembea, tunapoenda makazini mwetu, tunapoenda wapi, unakutana na haramu nyingi sana tunakutana nazo. Sasa ni namna gani wewe Muislamu utaweza kuepukana na hizi haramu kipindi hiki, ili ikiingia Ramadhani iingie ukiwa tayari ushaacha tabia hizi? Tupokee Ramadhani, tufanye maandalizi ya kupokea Ramadhani tukiwa tukiacha yale yote ya haramu ambayo tukiwa tukiyafanya kabla Ramadhani. Watukufu watazamaji wa Africa TV, hivi leo ukitembea barabarani utakutana na haramu mengi sana. Wanawake wamevaa uchi na wanatembea barabarani na wala hawajali na wala hawaogopi, wanaona kwamba wamevaa lakini wamevaa uchi. Unakutana mwanamke amevaa nguo ambayo yenye kubana na yenye kumuonyesha maungo yake. Sasa wewe ambaye unayefanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tafadhali sana usiwe ni mwenye kuangalia hayo ya haramu, usiwe ni mwenye kukaribia hayo ya haramu. Hebu jiepushe kabisa. Hebu fanya kana kwamba umeona ukuta tu uko mbele yako. Yaani yule mwanamke anayepita pale, hebu mfanye kama ni ukuta, asikushughulishe na wala usimwangalie, muache aende na maisha yake. Haya ndio maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia almudawamatu ala alfaraidhi walmamurati. Kipindi hiki sasa ndio kipindi ambacho tunatakiwa sisi Waislamu tudumu katika kufanya mambo ya faraidhi, mambo ya ibada mbalimbali zile ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kipindi hiki tudumu kufanya ibada. Tusiwe tukifanya ibada tukiwa ndani ya Ramadhani peke yake. La, ile bali kipindi hiki sasa, kipindi hiki ndio kipindi ambacho sisi Waislamu tunatakiwa tudumu na kufanya ibadati mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha kwetu sisi. Khasatan as-salawatu al-khamsu fi awqatiha ma'al jamaa, hasa hasa swala. Tudumu na ibada ya swala kipindi hiki. Tena swala yenyewe swala kwa wakati wake, swala kwa jamaa. Wengi wetu sisi hivi sasa tunaona bora ni swali tu nisidaiwe, kwamba yeye anafadhilisha sana shughuli zake kuliko ibada ya swala. Mtu adhani inaadhiniwa, lakini bado anajishughulisha na shughuli zake za kutafuta riziki, kwamba yeye anaona bora mimi nikaswali, nikikosa jamaa sawa naenda kuswali. Na vile vile bado anapitilizisha muda wake ambao unatakiwa kuswaliwa, yeye anapitilizisha kwamba alikuwa anahudumia wateja, alikuwa anafanya kazi fulani, kwa hiyo akaona kazi ni bora kuliko swala. Waislamu, kipindi hiki ndio kipindi cha kufanya istidadi cha kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Istaidu li Ramadhani, astaidu li Ramadhani, ninajiandaa na Ramadhani. Utajiandaa vipi na Ramadhani? Ujiandae na Ramadhani kwa kuyafanya yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kwa sababu swala, tunapodumu katika ibada ya swala, na hii ufahamu Muislamu na kanuni nakupa hiyo, unapodumu na kufanya ibada ya swala, fa innaha tamna'u min alwuqu'i fima la yarda Allah, kwamba ibada ya swala inakuzuia wewe Muislamu kuingia au kudumbukia katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Hilo ulifahamu. Ukidumu katika ibada, ukidumu katika ibada, fahamu kwamba swala itakuja kukuzuia kuingia katika ya haramu, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayajaridhia. Hii ni kanuni nakupa wewe. Ukiona unaswali na bado unafanya ya haramu, yale ambayo Allah amekataza, fahamu kwamba wewe bado hujaswali. Yule ambaye anayeswali kwa maana ya kuswali, kutekeleza ibada, kuisimamisha swala kwa kufuata taratibu zake, kanuni, kwa kufuata nguzo zake, sharti zake, kila kitu akakizingatia vile inavyotakiwa, basi huyu siku ya siku swala itamzuia na kufanya ya haramu. Waislamu, kipindi hiki cha istidadi, cha kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio kipindi ambacho Muislamu sasa unatakiwa uache yale madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla. Kama ulikuwa na kimada, basi kipindi hiki sasa, kama ulikuwa unaishi na mwanamke kinyume na taratibu za dini ya Kiislamu, basi kipindi hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa wewe Muislamu ufunge naye ndoa ya kisheria ili uishi naye kihalali. Uishi naye kihalali kipindi hiki kabla Ramadhani. Haya ndio maandalizi, kwa sababu ulikuwa ukifanya haramu muda mwingi, ulikuwa ukizini naye, unaishi ni mwanamke kinyume na taratibu za dini ya Kiislamu. Sasa kipindi hiki ndio kipindi cha wewe Muislamu kuweza sasa kwenda kumposa binti, kwenda kumtolea mahari na kwenda kumuoa kisheria na kitaratibu, ili Ramadhani ikifika unaingia ndani ya Ramadhani ukiwa na mkeo wa halali. Usije ukaingia ndani ya Ramadhani ukiwa na kimada, unaishi na kimada, la, bali ishi na mwanamke wako wa halali wa ndoa. Haya ndio maandalizi. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupo katika harakati za kueleza namna gani ambavyo utakavyoweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiki kilikuwa kipengele kingine, na tukutane katika kipindi kingine, tutakuja kuelezea vingine, vipo vingi. Kwa hiyo usichoke, usichoke, endelea tu kuwa nasi katika kipindi hiki na vipindi vingine vya Africa TV Swahili. Tuishie hapa, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.